E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Sema na Mtaa TV? E bwana, nimewekea video hiyo hapo kwa upande wa kocha ya timu ya Young Africans wakiendelea kufanya maandalizi ya kuelekea katika mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya Copco kutokea pale Mwanza. Kwa mchezo huo ukiwa ni katika kombe la shirikisho. Ikumbuke Young Africans kombe la shirikisho kwa maana ya CRDB Federation. Ikumbuke Young Africans wametoka katika mashindano ya klabu bingwa na hapo siku ya hivi leo timu imerejea kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo wa siku ya hapo Jumamosi. Kubwa zaidi tumeweza kutazama mastaa wengi wakiweza kurejea na kuendelea kufanya mazoezi timu yote kwa pamoja, wakiwemo wachezaji kama kina Max Mpia Nzengeli ambao walikuwa kwenye majeruhi na wamepata nafasi ya kuweza kurejea katika kikosi na kufanya timu kwa pamoja, kina Azizi Andambwile. Kubwa zaidi tumekuwekea hapo pia video ikionyesha kwamba wazi mipango na mikakati kwa upande wa Young Africans kuelekea katika huu mchezo ikiwa ni raundi ya 64 katika kombe la CRDB Federation. Kumbukwe katika kombe hili Young Africans ndio ambao walikuwa mabingwa, kwa hiyo inawezekana wanakwenda kuanza mchakato wa kwenda kulitetea hili kombe la CRDB Federation. Unaweza ukatuandikia hapo ujumbe wako ukionyesha ni jinsi gani ambavyo unaiona Young Africans kuelekea katika mchezo dhidi ya Copco siku ya Jumamosi uwanja wa KMC, ni matokeo yapi ambayo watakwenda kuweza kuyapata. Hii inaitwa Sema na Mtaa TV. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.